Ya kuendelea kupiga makelele ikiwa ulidai unajiweza sana, na hao ndo binadamu. Nawaza tu adhabu utakwenda kuipata kwa wakati huu. Afu kibaya zaidi hauna hata mtu wa kukutetea. Na sijui kwa nini Mgaya alikupa ruksa ya kuwa karibu na binadamu. Maana naona jinsi mnavyoenda kuungana katika adhabu moja.
Sikutegemea kama ungeweza kuyafanya uliyofanya. Mpaka mkuu amekasirika.
Buda, Buda, Buda. Sikufanya, ila nilifanyiwa. Binadamu alitumia mbinu chafu sana.
Umepewa uwezo mkubwa sana kwa kutambua kila kinachoendelea. Anawezaje kufanya jambo ambalo wewe kwako liwe fumbo?
Lakini kila siku nilikuwa nikikuomba kuongezewa uwezo pindi ninapokuwa binadamu wa kawaida ili kuweza kujua yajayo mbele. Lakini ulikuwa ukiniahidi tu.
Bado sio sababu. Ulijisahau sana na kuishi maisha ya kibinadamu yaliyopitiliza. Sasa kwa hili inaweza kuwa tatizo itakao tugharimu mimi na wewe.
Pole sana. Japo najua umefanya kitu bila kujua.
Mbona unifuatilia sana? Shida nini?
Uwepo wangu karibu yako unaweza ukawa ni faida kwako. Japo wewe unaweza ukahisi na kufuatilia.
Hebu nenda kwenye lengo. Nimefanya jambo gani bila kujua?
Umechanganya damu na jini. Tena jini ambaye ni mwiko kuchanganya damu yake na binadamu wa kawaida. Hilo linaweza likawa tatizo kwako na likahatarisha maisha yako. Watu kecha na washagali akateleza.
Kumbe ni wewe. Umestua.
Pole sana, ila haina haja ya kushtuka sana.
Vipi, niambie.
Kwa nini umefika hatua kuanza kumkimbia mkeo ikiwa hakuna ugomvi wowote? Shida nini?
Hamna, nilikuwa namtania tu kujificha hapa. Wewe umejuaje kama ni mke wangu yule?
Kwa hiyo yule sio mkeo?
Hamna, ni mke wangu.
Vizuri, ila kwa jicho la nje yule ni mkeo, kiuhalisia yule sio mkeo. Hivyo kumkimbia itakuwa bora zaidi.
Unamaanisha nini ukisema sio mke wangu?
Huna haja ya kujiuliza maswali mengi kiasi hicho, ila huo ndo uhalisia wake. Naitwa Mzidole, mzee wa miuno mgando, watu kecha na washagali akateleza.
Kwani ukimpigia simu yeye anajibu nini?
Bora hata angekuwa anajibu chochote, ningepata nafuu ya moyo. Lakini tokea ameondoka hapatikana wala hajanitafuta tena.
Hili tatizo. Vipi? Umejaribu kwenda kutoa taarifa vituo vya polisi? Maana unaweza ukakaa kimya kumbe alipatwa na tatizo.
Hapana, sijafanya hivyo. Nilijipa moyo huenda atarudi nyumbani. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, napoteza matumaini. Maina,
Ni sawa, ila inabidi kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi au kwenda vituo vya afya kumuulizia.
unataka kumaanisha amekufa au sijakuelewa?
Yote yanawezekana Mwasi. Ila pia huenda alipata ajali, hivyo akawa akapumzishwa kituo cha afya kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Huwa iko hivyo rafiki yangu.
Mungu amlinde mume wangu kwa alipo, asipatwe na tatizo lolote. Kiukweli naogopa sana.
Pole sana rafiki yangu. Atapatikana wala usiwe na shaka.
Ulipata wapi nafasi ya kutoa mamlaka tena kwa jini ambao unatambua fika ana asili ya binadamu? Ina maana kumbukumbu zenu zimesahau alichokifanya Komoro?
Buda, Buda, Buda. Ilikuwa ni katika kukamilisha kazi ulionituma. Alidai ndiyo njia nyepesi kwake kukamilisha jukumu.
Uwezo wako ulionao ulishindwa kuona tatizo ambalo linaweza likatokea mbele, na Naijati amekuwa akimzuia sana juu ya hilo, lakini majibu yake ni kwamba wewe umekuwa tayari dhambi.
Nakiri kosa. Buda, Buda, Buda,
Kukiri kosa maana yake ni kuruhusu kupokea adhabu, na hili halipingiki. Sasa basi, utaenda kuishi kwenye uguno wa saba kwa siku zisizojulikana.
Buda, Buda, Buda.
Naweza mkuondoka.
Hili sasa lishakuwa tatizo. Kama ulivyosikia majibu ya polisi, na pia vituo vya afya vyote tumevuruga.
Yaani hata sielewi shoga yangu. Hapa nahisi kichwa kinaniuma kinaniuma, na hata sijui nini cha kufanya.
Au mlipishana kauli akaamua kuondoka. Maana wanaume kuna muda wanakuwa kama watoto wadogo. Mnaweza mkapishana kauli kidogo tu na akachukua maamuzi. Tena bila hata kujali atamweka katika hali gani mwanamke.
Maina rafiki yangu, sijawahi kuwa na ugomvi hata siku moja na mume wangu, wala kupishana kauli. Labda kitu ambacho nahisi nishawahi kumkosea ni ile taarifa ya mimi kusikia nimeenda makaburini, na hakuna kitu kingine.
Basi huenda ikawa hilo. Sasa hapa inabidi
Kwenda kumuulizia kwa marafiki zake wa karibu. Huenda akawa na majibu.
Nimekuwa nikiliimba sana kuhusu swala la wewe kuwa karibu na yule kijana. Mwisho wa siku unaonekana na kufuatilia sana kuliko hata kazi iliyonileta.
Unahisi kilichotokea nilikusudia?
Mimi naona ni hivyo. Maana hili nililijua kabla na ndio maana nilikukatalia sana.
Sidhani kama nina makosa juu ya hilo. Kumbuka mimi nina madhari ya kibinadamu. Huwa sina uwezo wa kujua lijalo mbele nikiwa katika hali ya kibinadamu.
Kama ulilijua hili, kwa nini hukutaka kunisikiliza? Ikiwa mimi tayari nimeshajua nini kinachoenda kutokea.
Kuendelea kuliongelea hilo hakutobadili kilichotokea. Hivyo sioni sababu ya kuendelea kuliongelea.
Hivi unajua Mgaya kapata adhabu gani? Na hii yote ni kwa sababu yako.
Unataka kumaanisha nini?
Naiona adhabu kubwa sana na kali juu yako. Na sidhani kama kutakuwa kuna mtu yeyote wa kukutetea juu ya hili.
Ni sawa. Watakavyoona sawa kunifanyia chochote, kwangu mimi ni sawa pia.
Najua mtajiuliza nimewezaje kuwaona, ila hii ni dunia na kuna viumbe mbalimbali kuliko nyinyi majini, na msijisahau kuwa kuna binadamu wana nguvu kuliko hata nyinyi. Hivyo sioni haja ya nyinyi kuogopa baada ya kujua kuwa nimewaona.
Umetokea katika koo ipi? Na kwa nini umeamua kutufuatilia?
Swala la kutaka kujua mimi natokea koo gani sidhani kama lina umuhimu. Hivyo kwa kuwa mnataka kunijua, naitwa Mzidole, mzee wa miuno mgando, watu kecha kigagula mwenzako huyo ananijua.
Kwani wewe unataka nini haswa?
Ni sawa. Huwa nina kawaida moja tu ya kutoa onyo na maagizo, lakini endapo yakashindikana kutekelezwa, basi huwa nachukua hatua. Niwaombe, naomba mumwache Mwasi, kwa sababu yeye hajui chochote kile kilichotokea. Watu kecha na washagari akateleza.